Wacha tukaweze kumsifu, tukaweze kumtukuza, tukaweze kumchezea, maana ametukirimia uzima. Haleluya!
Haleluya.
Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama imara, imara daima.
Ah, nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama imara, imara daima.
Nitasimama imara, imara na Yesu.
Nitasimama imara, imara daima.
Nasema Tukuza, tukuza Yesu, tukuza, tukuza Yesu, tukuza, tukuza Yesu, tukuza, inua Yesu, inua, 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 bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu mzuri? Chezea Mungu sasa. Eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, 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 eh Baba, Baba yangu, eh Baba, eh Baba, eh Baba, ah Baba, eh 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 Baba, pokea sifa. Makofi, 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 makofi. Shangwe na vigelegele. Ah!
Vigelegele kwa Yesu.
Haleluya!
Hallelujah.
Hayo yote hayo.
All this.
Dhambi si usherati tu na ulevi, ubishi,
Sin is not only drunkenness and all jestingness,
ugomvi, fitina.
wrangles, discord.
Haleluya!
Hallelujah.
Bila kutakasika na hayo hakuna ufalme.
If you're not cleansed from this, you won't get to the kingdom.
Hakuna.
Nothing.
Maana yeye mwenyewe alikuwa chini ya jua hapa, Kristo Yesu Bwana wetu.
Because himself, Jesus, was under the sun here.
Kinasema chuo alipotukanwa hakuregesha macho.
The Bible says when he was reviled, he never reviled back.
Alipoteswa hakuogofya.
When he was afflicted, he never threatened.
Maana wewe ukifanyiwa baya na jirani wanena mengi ya kutisha, utaona wewe nitakuona.
When your neighbor does evil unto you, you scare him.
Maneno ya kutisha.
You scare him a lot. When he was afflicted, he never threatened.
Alipoteswa hakuogofya. Hata mtu akose kulala.
One to fail to sleep.
Sijui jirani ameniambia nini.
I don't know my neighbor here.
Huo ndio unaitwa uchawi huo.
That's what is called witchcraft.
Kuna mtu yuko namna hiyo tu.
There's one with this state of life.
Akikosewa yanayomtoka humo, hata utaona utaanguka njiani na ufe hapo hapo.
When you are wrong, what you get out of your mouth, you'll feel like dying on the way.
Yamtokayo hapa mabaya matupu.
What comes from his mouth is all evil.
Lakini anajivunia ameokoka.
But he's proud of salvation
Maana tangu mwaka wa 2110 na 1990 na
because from 1990s to date, he doesn't know fornication, drunkenness, and is full of evil in his mouth.
mpaka leo hajui kulewa, hajui usherati, na amejaa ubaya kinywani mwake. Hapana.
No.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is righteousness and peace, peace and joy in the Holy Ghost.
Tafuta kwa bidii kila wakati unatia jirani amani.
Seek every time to get your neighbor to peace.
Si yule tu akutiaye amani, hata yule asiyekutia.
Not only one giving you peace, even those who don't give you peace.
Amani na watu.
Peace with all men.
Melala koo la mti, amani na watu.
You're sleeping under a tree, peace with all men.
Ununguniki mtu.
You don't murmur against anyone.
Aibu haimo ndani mwako.
Shame is not in you.
Maana ukiwa na aibu utatenda dhambi sana.
Because when you're shameful, you commit sin every time.
Sababu watu wakiniona mimi na hali hii, utaibia, utaiba cha jirani.
Should people see me with this state? You'll go and steal from a neighbor. Okay.
Sasa watu wakiona mimi niko hapa, wataniona mimi si mwanaume na wanawake ndio hawa na wanaume, utafanya dhambi.
Now people to see me in this place, they'll see me not a man, and the women are here. You'll commit sin.
Yusufu hakuona aibu.
Joseph was not ashamed.
Na niambiwe si mwanaume, akakimbia.
Let me be called a woman. He flew away.
Akaondoa aibu.
He did away with shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamfunga gerezani.
They jailed him.
Lakini kwa sababu
But because
hakumtendea jirani mabaya, mke wa Potifa amemuokoa kutenda dhambi.
he never committed evil to the neighbor, Potiphar's wife, he saved me from committing sin.
Mungu akajua nitamuokoa, kuna njia.
God knew I'll save him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme alipoota ndoto
When the king dreamed,
na wafungwa mwingine wamekuwa na Yusufu huko, wanamuona ni muombaji saa yote.
and many prisoners see Joseph as a prayerful person,
Akasema yule mtu aliye gerezani anaitwa Yusufu yule,
they said one in jail called Joseph.
anaonekana yule mtu ana Mungu.
It sounds he has God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anenayo saa yote,
Because what he's speaking every time,
na ukiota ndoto yako anakutafasiria,
and when you dream, he interprets for you.
anakuambia wewe ndoto hiyo umeota wewe, utatolewa tena, utarudi humo jela tena.
He tells you, you've dreamed this way. You'll be taken out and brought back to the jail again.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema pengine huyo anaweza kutafsiria ndoto yako.
He said, maybe this one can interpret your dream.
Akasema muiteni aje.
He said, call him to come here.
Mungu mwenyewe ana plani yake.
God himself with his plan, whatever problem you have, and whatever case you have, but you obey God and you walk in the righteous ways,
Wewe hata kama una shida gani, uko katika kifunguo gani, lakini utii Mungu na utembee katika njia za haki. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi atakuokoa tu, hata uwe wapi.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder father will just save you. However you are,
Usimtende Mungu dhambi kwa sababu uko kwa mateso.
don't commit sin to God because you are in problems.